Tangazo la kuendelea kwa majira ya joto ya Saqr ni onyo kwa wanadamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Al-Bushra Al-Islamia inawaletea kwenu bayana al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani, anasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 26 Safar 1445 Hijria, sawasawa na tarehe 11 mwezi wa 9 2023, Kulingana Na Taqwimu Rasmi Ya Umul Qura. Bayana kwa inwani إعلانُ استِمرَارِ صَيْف سَقَرْ نذيرًا للبشَرِ, tangazo la kuendelea kwa majira ya joto ya Saqr ni onyo kwa wanadamu. Bismillah arrahmani rahim, alwahid alqahar, anaumba atakavyo kisha anachagua. Na swala na salam juu ya Muhammad mtume wa Allah, khatimu wa manabii na mitume, na juu ya wote watu wema miongoni mwa waja wa Allah katika mataifa ya ufalme wa Allah wote wanaotembea na wanaoruka, wa mwanzo na wa mwisho, na walio juu mpaka siku ya Kiyama. Ama baada ya hapo, na washuhudie viumbe viwili vizito, wanadamu na majini, na mwingi wa rahma anatosha kuwa shahidi. Hakika mimi sisemi chochote juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa haki, na kwa vile najua kutoka kwa Mwenyezi Mungu msiyoyajua, basi ninawatangazia walimwengu mwendelezo wa kiangazi cha Saqr ambacho kimeingia mwaka wenu huu 2023, na ninatangaza kwamba msimu wa vuli ni moto zaidi kuliko msimu wa joto. Labda watu wote wa ubinadamu wangependa kusema, ya Latif, ya Latif, joto la vuli linawezaje kuwa kali zaidi kuliko joto la majira ya joto? Tunatayarisha kuwasili kwa vuli kwa kuhisabu kwa vidole kwa ajili ya kuanza kwa wastani wa joto. Je, unababaika kuhusu usilolijua, ewe Nasser Muhammad al-Yamani? Tangu lini joto la vuli likawa moto zaidi kuliko majira ya joto? Kisha Khalifa wa Mwenyezi Mungu wa kiulimwengu wa kimataifa Nasser Muhammad al-Yamani atakujibuni na nitasema, sio joto la sayari ya Saqr ambalo unaweza kulificha kama vile mnavyoficha aya za mawaidha za kuzingatia kwa ugonjwa wa mchafuko korona inaowatesa. Nao watakufa wahalifu wote kwa ghadhabu yao kabisa, na mtajua ya kuwa sisi ni wa kweli. Enyi umma wa Ajami na Waarabu, sikuwaambia kuwa mmeingia majira ya Saqr katika mwaka wenu huu wa 2023, kwa vile hawawezi kuficha kiangazi cha Saqr kinachoendelea mpaka usiku wa kupita kwa sayari ya Saqr. Inaziba mbingu kote kwenye ardhi, kuanzia kupatwa kwa mbinguni kutoka kusini, kusini mashariki na kusini magharibi, ndiyo ifinike magharibi na mashariki. Na ipasavyo tutafanya, Mungu akipenda, masala kimahisabu ya moja na moja itakuwa ni mbili, kwa kuwa najua kutoka kwa Mwenyezi Mungu msiyoyajua. Na kwa hivyo hauoni kwamba ninajifanyia mistari ya kurudi nyuma, au nasema ninayotarajia, au nasema kwamba nadhani nadharia kama zile za wanasayansi wa hali ya hewa ambao wana nadharia ya ongezeko la joto duniani kutokana na hewa ya kaboni dioksidi. Kwa mujibu wa fatwa ya shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa, wanajua kwamba hayana sayansi na si ya kisayansi na kimantiki, wale wanaoshikilia nadharia ya ongezeko la joto duniani, lakini hawapati chochote cha kusema kuhusu sababu ya kupanda kwa joto la sayari ya dunia kwa sababu hawajui. Heihat heihat, mbali mbali.
Kwa hakika mimi ni khalifa wa ulimwengu wote wa Mwenyezi Mungu, Imam Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani. Ninawatangazia walimwengu kwamba majira ya joto kali na ya kutisha ya Saqr, na ndivyo hivyo hivyo yatapita katika majira ya baridi yanavyokuja na kuondoa baridi katika mzunguko wa Arktika kaskazini, makao ya walimwengu, kwa sababu walimwengu wanangojea kwa subira majira ya baridi yajayo. Na kwa hiyo ninawatangazia walimwengu kutokana na yale aliyonifundisha Mola wangu mlezi kwamba mtakuta kuanzia Disemba 21 mwaka huu 2023 kwamba msimu wa baridi ni joto zaidi, kwa sababu wale ambao hawatafakari hawatazingatia joto la msimu wa vuli wakati wanaona kuwa vuli ni moto zaidi kuliko majira ya joto ya awali. Majira ya joto ya Saqr huingia kwenye sayari ya ardhi kwenye nguzo zake, mzingo wa Antarktika kusini na mzingo wa Antarktika wa kaskazini na mashariki ya kati. Basi ni lini mtafahamu habari kwamba kweli mmeingia katika majira ya joto ya Saqr na kusema Mwenyezi Mungu na khalifa wake Imam Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani wamesema kweli? Ni kiasi gani walivyopita kwa kiburi chao maonyo, lakini Mwenyezi Mungu ana uthibitisho wa mwisho kwa anayetaka kukumbuka au kuogopa. Lakini kwa bahati mbaya, aya na maonyo hayana faida kwa watu wasio na yakini kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mtawala anayemiliki ufalme wa mbingu na ardhi, kwa sababu ya kuamini kwao nadharia za makafiri juu ya Mola mlezi wa walimwengu wote, kwa kuipa majina yao kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu kuwa ni majanga ya asili. Mwenyezi Mungu amepiga mihuri juu ya nyoyo zao, basi hawataamini mpaka waione adhabu iumizayo. Na tuseme kwa hivyo hivi basi mtafanya nini ni nyinyi mnapogundua kuwa vuli ni moto zaidi kuliko miezi ya kiangazi? Lakini kwa bahati mbaya, aya na maonyo hayana faida kwa watu ambao hawaamini kwamba Mungu ndiye anayetawala ufalme wa dunia na mbingu. Enyi watu wa mkutano wa hali ya hewa dhidi ya uharibifu wa vita vya hali ya hewa ya Mungu, ni kana kwamba wana uwezo wa kubadilisha hali ya hewa ya sayari ya dunia. Wanaruhusu hata mikutano ya kilele ya mabadiliko ya tabia nchi ifanyike katika nchi za Kiislamu, japo yanapingana na imani ya Kiislamu. Je, Waislamu wamekuwa makafiri mbele ya Mwenyezi Mungu kama nchi za mashariki na magharibi? Enyi watu wa mashariki ya kati wasioamini Mungu katika mashariki, magharibi na mashariki ya kati, watajua ni nani anayetawala ufalme wa mbingu na duniani. Je, Mungu anatawala au wanatawala? Ametakasika Mwenyezi Mungu mkubwa anayemiliki ufalme wa mbingu na ardhi, na hali wao ni wanyonge. Vyovyote iwavyo, kuanzia sasa kupanda huku natangaza kwa amri ya aya kuhusu joto la vuli, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utapata joto la vuli kali zaidi kuliko joto la kiangazi kwa anayetaka kukumbuka, na haitoleta ukumbusho kwa walimwengu wote isipokuwa wale wenye wanaorehemiwa na Mola wangu mlezi, na hawatokumbuka ila wenye akili. Vivyo hivyo tunatangaza kuanzia sasa kwa amri ya Mwenyezi Mungu uvamizi mkali wa joto la Saqr kwa msimu wa baridi unaokuja, na Saqr kwa amri ya Mwenyezi Mungu Al-Wahid Al-Qahar mshindi itainua kiwango cha joto na uvukizi wa joto kuelekea sayari ya dunia kutoka kusini, kusini mashariki na kusini magharibi, ili kuinua safu ya vita ya hali ya hewa ya Mungu juu ya angani na baharini na bara ya watu wa sayari ya dunia kwa amri ya Mungu. Vivyo hivyo kwa amri ya Mungu kutakuwa na ongezeko kubwa la vita vya COVID. Mpango kutoka kwa Mungu pana baada ya kifo cha Xi Jinping, rais wa China, na amri ya Mungu ilikuwa hatimaye iliyopangwa mapema katika kitabu kilichoandikwa. Na wajihadhari wahalifu wanaotaka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu mashariki, magharibi na mashariki ya kati. Na ninaapa kwa mwenye nguvu wa mbingu na ardhi, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, Mungu mmoja Al-Wahid Al-Qahhar, kwamba Mwenyezi Mungu ataikamilisha nuru yake atakaye mwenye kutaka na akatae mwenye kukataa, hata kama wahalifu watachukia kutokezea kwake. Ewe Rais wa Marekani Joseph Biden, tandaza mazulia upende usipende, na usiwe mfuasi wa mashoga kama watu wa Lut na Ibrahim, wanaume waliotosheka na matamanio ya wanaume na sio wanawake, tendo chafu ambalo hakuna mtu yeyote duniani aliwatangulia. Na walikadhibisha wito wa mitume wa Mola wao mlezi Ibrahim na Lut walioheshimiwa, wakionya na wabashiri, basi wakajivuna na wakakufuru wito wa mitume wa Mola wao mlezi. Basi Mwenyezi Mungu akawachukua kwa uwezo wa mwenye nguvu na mwenye uwezo, kwa kuwanyeshea mvua ambayo mawe ya moto katika usiku wa kupita sayari ya Saqr kabla ya miaka 6,000. Basi uwe miongoni mwa wenye kushukuru, ewe Joseph Biden. Hakika mimi ni mwonyaji kwenu dhahiri na mshauri mwaminifu na kwa walimwengu wote. Enyi umma wa wale waliosalimisha nyuso zao kwa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa ulimwengu wote, jihadharini na vuke la Saqr, kwani joto la sayari ya Saqr litakuwa baridi na la utulivu juu yenu katika usiku wa kupita kwake, na kabla ya hapo mutasikia joto la nyota ya Saqr. Hikma kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili kuzitia nguvu nyoyo za kundi miongoni mwenu ambalo linatikiswa na waasi wa mashetani wa majini na watu, na wote watakufa kwa ghadhabu zao. Walijifanyia vitimbi tu na wala hawakutambua. Enyi watu wa binadamu, enyi wamiliki wa misitu na mapori na mabustani za kijani kibichi, mitende na mizabibu ipitayo mito chini yake. Hili hapa ni swali kutoka kwa Mwenyezi Mungu mmoja mkuu, ambamo anasema: Je, kuna yeyote miongoni mwenu anayetaka kuwa na mabustani na majumba na kuwa na watoto dhaifu wachanga na kudhamini mustakbal wa watoto wake wadogo, na ilhali uzee umemfikia, kisha ukapigwa na kimbunga chenye moto na bustani na manyumba yakachomwa na moto? Je, kuna yeyote kati yenu anayetamani hilo limtokee? Na jibu la walimwengu wote linajulikana. Watasema, nani angetamani hili limtokee ewe Nasser Muhammad Yamani? Kisha nawaambia, na hiyo hapo imefika, tazama, na itatokea kwa namna ya kutisha, ifagie kwa tofani za moto, ishara za kuonya za adhabu ya Mungu mmoja mkuu kabla tu ya kupita kwa nyota Saqr. Kisha Mungu atawaletea vimbunga vyenye moto vikateketeze misitu yenu, bustani na nyumba zenu. Je, yeyote kati yenu anaye angependa hayo yatokee kwake?
Jibuni swali la Mwenyezi Mungu mmoja Alwahid Alqahar katika kauli ya Allah Taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarati wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asaba 'isar fihi narun fahtaraqat kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Baqara aya 266. Swali linalojitokeza ni je, Mungu alikubainisheni dalili zake katika uhalisi wa kweli, hivyo mkaona vimbunga ambavyo ndani yake kulikuwa na moto katika ukweli halisi, ili mpate kutafakari? Mkikataa, Mwenyezi Mungu atayafanya pambo la ardhi, misitu yake na mabustani zake kuwa temparare isiyo na matunda, na ataifanya nchi kavu baada ya kuwa mbichi yenye msitu na mabustani ya kupendeza na uzuri kwa wanaoitazama. Kisha Mwenyezi Mungu atawatuma watu wa pangoni na Ar-Raqim Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu amfikishe rehma na manabii wa mitume na manabii na mitume wote kuanzia wa mwanzo hadi wa mwisho, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani tukufu, na kwa wale wote waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu peke yake na wanamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na wala hawamuiti yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu. Na waonya wanaosema mwingi wa rehma ana mwana, na washirikina wote kwa Mwenyezi Mungu, adhabu kali itokayo kwa Mwenyezi Mungu, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafan inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amalan wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruzan. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Kahf aya 6, 7 na 8. Na hiyo hapo kuna maelfu ya maeneo tofauti na kisha yaliyounganishwa ya vimbunga vya moto, labda utaelewa kwa nguvu kubwa ya uharibifu viliotokea kama unavyojua, na vitatokea kama onyo zaidi kubwa kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Vimbunga vya bahari iliyofungwa, mafuriko ya maji ya kumiminika na aina mbali mbali za mgomo wa vita vya ulimwengu vya Mungu ni viashiria vya kukaribia kwa sayari ya Saqr. Je, unahisi joto lake sasa katika vuli ya Septemba, Oktoba, Novemba na Disemba, mwezi wa majira ya baridi kali, mwezi wa 12 wa mwaka wa kimiladi? Hata hivyo, kutakuwa na joto zaidi, kwani majira ya baridi kali yanayotarajiwa kuhufagia maeneo ya Antarctic ndiyo inahukumiwa kifo, kwa sababu watu wenye kiburi hawakuiona kuwa hukumu ya kifo kwa majira ya baridi kali ya kusini mwa Antarctica ambayo yamefanyika maeneo yasokuwa na watu. Basi majira yake ya baridi kali yaliyohukumiwa kunyongwa kutoka juu ya sufuri, na wala hawakushtuka walimwengu, na nguzo mbili zinageuka kuwa bahari mbili za bluu badala ya barafu nyeupe. Sikuwakuta katika zama za Ibrahim na Lut na Dhulqarnain baada yao, na sikuzikuta bahari za nguzo zikitoka mahala pake baada ya kuyayuka wakati wa kupita sayari ya Saqr, bali nguzo hizo ziliyayuka katika nafasi yake iliyoganda, na ndiyo zinaungana na bahari na kuunda bahari moja iliyosawazishwa. Na sababu ya kuyeyuka kwa nguzo zilizoganda ni joto la sayari ya Saqr. Kwa hivyo Safari ya Dhulqarnain, Ibrahim ibn Ismail ibn Ibrahim, mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa mfalme Tubba al-Yamani ilisahihishwa baada ya Mwenyezi Mungu kumwangamiza mfalme Tubba al-Yamani ambaye alijijadiliana na Ibrahim ibn Ismail kuhusu Mola wake. Basi mfalme Tubba na watu wake wakaangamizwa na mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamrithisha Ibrahim ibn Ismail ufalme wake. Basi safari ya nguzo mbili ikaanza kwa Dhulqarnain. Hatutaki kupotoka kwenye mada na tunarejea majira ya sasa ya Saqr. Je, unafikiri itaisha katika mwezi huu wa sasa wa Septemba kama wanasayansi wa hali ya hewa, mabedui, wakazi wa mijini na wanadamu wote wanavyodai? Hivi hamwelewi? Ni kana kwamba nilitangaza kwa wanadamu kwamba wanaingia kwenye majira ya joto ya jua mbali mbali. Badala yake niliwaonya na kuwaonya wanadamu wote miaka 19 iliyopita juu ya ukaribiaji wa mapito ya sayari ya Saqr, kukaribia pakuu zaidi, na hiyo hapo inakaribia mbinu kubwa kutoka kwa Mungu, na usiku unatangulia mchana kutokana na jua kuchomoza kutoka magharibi. Basi ni wapi pa kutoroka? Na hiyo hapo shirika la hali ya hewa la Umoja wa Mataifa linaanguka viti vyake vya enzi mikononi mwa mwangamizi wa vita vya ulimwengu ya hali ya hewa ya Mungu, kama vile shirika la afya ulimwenguni limeanguka tupu kwenye viti vyake vya enzi mikononi mwa mwangamizi wa vita vya ulimwengu vya korona. Bado munazali katika majira ya joto ya sayari ya Saqr. Neno la mwisho, lakini sio mzaha, na mtajua kwamba sisi ni wa kweli. Na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Khalifa wa Allah wa kimataifa wa ulimwengu Al'imam Al'-Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani.